Tunaianza movie yetu kama hivi. Bosi amepamba fresh getoni kwake, yani chumbani kwake mfanyakazi anakuja, anasema ah, bosi ameweka kama vitu gani haya? Huu ni mshamba mshamba huu mfanyakazi. Kwa kaanza kuvitoatoa vile viputo vile na kisha akatupa chini. Nje huku mgeni mwenyewe ndo amekuja. Boss lady kwa alikuwa akimkaribisha mgeni, karibu jamani. Basi waliingia ndani. Mdada anaitwa Natalia, jamaa anaitwa Chela. Chela ni mfanyakazi wa babake Natalia. Na ni kwamba umejenga ukaribu wa watu, yani wanapendana. Kwa mwanadada alisemaje? Karibu sana, asante. Kuingia ndani kupeleka nguo za Chela chumbani kwake, anakuta mfanyakazi anatoa vile ambavyo amepamba. Wewe, Ana, unafanya mambo gani? Ah, nikaona uchafu uchafu hapo kwa uchafu ni uchafu wakati nimepamba. Acha ujinga wako. Acha ushamba, mambo gani hayo? Yaani mpaka sasa bado hujabadilika tu. Tazama, ujinga ujinga, hebu toka kwa chumba changu. Basi akamtoa pale. Eh, huyu mfanyakazi huyu ushamba tu. Lakini mwamba akiwa ametulia hapa, hana ili wala lile Chela. Anashangaa nani anakuja mwanadada, habari yako, kutazama hivi. Ah, ah. We, alishtuka sana Chela kwamba vipi, imekaje, kwamba wanajuana, lakini akazuga. Baada ya kuja nani? Baada ya kuja hapa Natalia, wewe sikafanye kazi, nenda kafanye kazi. Sasa sijui kwa nini hawa watu wametazamana hivyo. Baby, basi nakusubiri chumbani. Ah, okay. Jamaa alikuwa na wasiwasi sana. Sasa tazama kitu ambacho kipo ni kwamba Chela pamoja na Ana ni mtu na mpenzi wake. Yaani walikuwa wameoana kabisa, mtu na mke wake, mtu na mume wake. Alikuwa anapewa moyo kwamba usijali, nisijali nini? Jamaa alikuwa anatafuta kazi apate, amesoma hapo ana vyeti vyake, lakini ndo vile. Na wakati wote amekuwa akiishi kwa Ana. Kwa alisemaje? Siwezi kukaa nikilelewa mimi ni mwanaume. Kwanza nikatafute maisha. Ana alimwambiaje? Kwani nini? Kwani mimi nakuzingua? Endelea tu kukaa hapa. Eh? Endelea tu kuishi hapa hapa. Kwa jamaa aliondoka akaja mjini huku. Lakini anashangaa huyu kwamba kumbe alikuja huku, kwamba alikuwa ananichola au imekaje? Oya, mwamba anapewa surprise muda huu hapa. Anapigiwa vitu fulani hivi vya studio. Pa! Jamaa ana furaha kweli kweli. Lakini amani yake kwa sasa haipo kwa sababu amemkuta mpenzi wake humu. Yaani sijui imekaaje hapa. Jamaa anawaza bibi nimefurahi lakini kuna kitu kipo ndani humu. Basi wakati mwingine hapa. Unajua nini Ana? Huyu hapa ndo mume wangu mtarajiwa, sio muda tunafunga ndoa. Kwa yani nipo na baba chanja hapa, sio muda nitampatia vitu, nitampatia toto. Sawa bosi. Kwanza mimi nikafanya usafi, alitoka pale. Jamaa asemaje? Ah, hivi mfanyikazi huyu anaonekana kweli ni professional, anaweza kazi. Eh, simuelewi. Siku ya kwanza tu eti hamuelewi. Usiku jamaa anatoka hapa. Mpenzi wake amelala. Yaani mwanadada Natalia amelala fofofo. Kwa jamaa alinyata pale mdogo mdogo, akamfuata Ana akasemaje? Umekuwa ukinichunguza sio? Eh, umekuja lini kwanza mjini? Na kazi umeanza kufanya lini hapa? Alafu unajua nini? Nipo kwenye mpango wangu. Nipo kwenye mpango wa kutafuta hela. Kama nilivyokuambia kwamba yaani nina shida kabisa na nina shida na utajiri. Ah, sio? Una shida kwamba mimi na wewe imekaaje labda? Ndio tushaachana au? Ni kwamba Ana alikuja mjini alimfuata Chela na akapeleleza pale ambapo Chela anafanya kazi, akagundua kwamba Chela anampenda mtoto wa bosi. Kwa ndio maana moja kwa moja akaja kuomba kazi huku. Maana alijua tu muda wote ule Chela atakuja. Kwa Chela ndo amekuja kuhamia hapa. Kwamba vipi? Ndio hivyo, kwa vipi? Mimi na wewe nimekaje? Maana uliamua kunikimbia usema kutafuta maisha. Naona unataka uoe. Jamaa anatoa tu macho hapo. Basi huku mwanadada Natalia anashangaa, ah, mbona kama hapana mtu? Ndo nakuja kuamka. Eh, yuko wapi huyu? Eh, amono kameenda wapi? Basi kabidi anyanyuke pale, amfuate nani? Chela. Anakuja kukutana na Chela hapa. Eh, baby, ah, mwamba anashtuka. Kumbe alikuja chap chap kwenye kunalia hapo kuchukua maji kwa alizuga. Ah, ulikuja kufuata maji sawa. Siku iliyofuata hii hapa anapewa nguo ana. Eh, jamani kagauni kazuri aka. Anajifanya mshamba kabisa. Kumbe ana nyumba yake huko. Yaani huyu Ana ni tajiri, ana pesa yake tu naye. Lakini ameamua kufanya kazi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Chela tu. Ah, asante bosi, nashukuru. Eh, kawaida. Itabidi uvae siku ya harusi yangu ambao naoana na Chela. Eh, jamani bosi, alafu simuone hii Shela imekaaje ili? Eh, liko poa. Akaangalia pale, ah, mbona kama vile si kichambu kile, sio cha mbu. Eh, ile. Yaani unajua chandarua, sio chandarua. Yaani wewe tatizo mshamba. Ah, Ana anajidai mshamba. Basi sawa. Siku nyingine hii hapa. Ana yupo nje anafagia fagia. Anatoka Chela anamwambiaje? Wewe inabidi uondoke. Eh, mimi nitakupatia hata pesa ya nauli. Uondoke kwa sababu mimi na mpango wangu. Huyu hapa ni mtoto wa bosi. Mimi hapa ninachohitaji ni connection, mambo yakae sawa. Yaani nitengeneze vipande vya samani, yaani nitengeneze pesa. Wewe unakuja unaanza kuzingua zingua. Ah, kwa vipi?
Vipi nini nitakiwa uondoke? Hii nitakiwa unaelewa. Mbona unashindwa kuelewa? Mara huyo hapa. Bosi, sijui kama amesikia mazungumzo. Akasema aje baby kulikoni? Ah, nilikuwa namwambia huyu kuhusiana na masuala ya usafi afagie fagie. Jamaa akaanza kuzugazuga tu pale. Sasa sijui kama hajasikia Natalia. Basi akasema okay, basi hakuna shida. Wakaondoka zao. Hii siku walikuwa wanaenda misele. Kwa wakafanyeje? Ikabidi waingie kwenye gari pale na kisha wakasepa. Chela amemwambia kwamba yeye yupo kimaslahi tu. Ana alitazama. Basi wakati mwingine huwa hapa usiku wametulizana nini? Unajua nini baby? Hivi ukuona mfanyakazi mwingine mbona wewe mshamba mshamba yani? Unajua nyumba kama hii inafaa mfanyakazi fulani hivi. Yaani mfanyakazi fulani hivi sio usimwona wewe mshamba mshamba mwenyewe unaelewa. Lakini baby mbona yuko vizuri tu? Yaani anamaanisha unamaanisha nini baby? Ni kwamba naona mimi hujamzoea, ukimzoea yupo vizuri tu, wala hana shida. Yaani kama chakula anapika vizuri tu. Hajui kwamba Chela anamaanisha nini. Siku nyingine hii hapa, harakati za mtu mweusi zimeanza. Ni kwamba Chela mpango wake kumuondoa Ana kwenye hii nyumba ili aweze kupata kumuoa nani, Natalia. Alifanya mbinu moja hivi siku ya leo. Yaani ni ile umeficha wewe, alafu unasema watu wakusaidia kutafuta. Pesa za Natalia hazionekani, dola hazipo. Nani amechukua? Baby hujui mimi sielewi, labda muulize Ana labda. Ni kwamba jamaa alikuja chumbani kwa Ana akaangalia angalia mna nini ona, na kisha akafungua kabati akatoa shangazi kaja akatia nini, akazitia dola kwenye shangazi kaja. Nia na mazumuni ni kwamba Ana aweze kutimliwa kwa akafunga pale na akazuka kwamba sio yeye. Alafu eti dakika za mwisho, dakika za 90 anaanza kusemaje? Ah, itakuwa labda muulize Ana vizuri, muulize mfanyakazi wako. Kweli, yani mbona kama mambo yanakuwa meusi meusi hapa? Akaenda kumuuliza vipi? Ah, sijaona kweli. Kuwa mkweli. Utani yani uongo uongo mimi sipendi, wizi sipendi. Alitafuta kote alikosa. Kwa Chela akamwambia tafuta labda kwenye kabati. Mimi siwezi kusema nitafute kwenye nguo zake nianze kufungua fungua kuunguza, msijue tena siwezi. Jamaa alijilete hawezi eti kwa sababu ni mfanyakazi huyo hawezi. Lakini aliweza kuzikuta mwanadada nani Natalia. Alifoka sana. Kumbe ni mwizi. Kumbe ni mwizi. Yeye anasemaje? Yaani kama yani hiyo tabia mimi kwa kweli siwezi kuishi na wewe. Niishi na mwizi mimi, siwezi kuishi na mwizi. Ah, kulikoni tena hapa? Tena jidai kama hajui kinachoendelea. Ah, ameiba hela huyu. Nimezikuta kwa chumba chake. Samahani, tulia tulia, kulikoni? Ah, yani huyu aliondoka kwa hasira pale Natalia. Simona, mpaka tumefika mbali kote huku. Ilikuwa ni kitu hizi, yani kitu chepesi kwamba tu uondoke, basi nikwambie nikupe nauli uondoke. Ukaanza mambo mazito mazito na vipi tena? Unajua nini? Hii ndo hatima yangu hii. Baba yake ana pesa, umeona? Ah, kwa kisa pesa, si ndio? Kwa vipi? Yaani kila rahisi kama hivyo. Hivi umesahau ahadi zote zilizokuwa unaniahidi kwamba unanipenda nini? Lakini hakuna shida. Mimi nitakuharibia tu siku ya harusi. Wewe uharibu. Yaani ukiharibu utaona. Si nasema wewe ndo unaondoka kwanza hivi. Ah, siondoki. Basi ni kwamba siku iliyofuata amemuita kwa ametulia sehemu hapa, ni kwamba Chela alimuomba wapoe sehemu, yani waondoke nyumbani pale waje kuzungumza. Na kwamba tafadhali, nitakupatia hata pesa, ndio uondoke. Hiyo ya kusema kwamba sijui utaniharibia siku ya harusi, utanyosha mkono kwa kusema kwamba mimi ni mke wake, hivyo hapana. Unakuwa unakosea sasa. Inabidi tu uondoke. Mimi napambana kutafuta hela hapa. Mimi unajua nini? Natafuta ni pesa hapa. Lakini hakuna shida. Mimi nitamlea tu mtoto. Mimi nitamlea, hakuna shida kwa sababu wewe umeamua kufanya hivyo. Unasemaje? Kumbe huyu mwanadada ni mjamzito. Ndio anakuja kutueleza hapa. Ni kwamba Chela baada ya kuweza kuondoka aliweza kumwacha na nini na kaujauzito. Ah, Chela ndo anashangaa hapa. Ah, anataka anywe juisi, wewe usinywe. Ina sumu hiyo. Ah, ina sumu. Kwa kumbe alikuwa na mpango wa kumuua. Kwa alipanga kuniua. Hakuna shida, sawa. Ana aliona huyu mtu hafai, bora niende kwangu tu. Aliondoka alienda kwake. Chela baadaye anakuja kuongea maneno mazito sana ambayo anamshtua Natalia. Unasemaje tuailishe? Kivipi? Ndio hivyo unajua ni sijui nikuelezeje. Jamaa anasema kwamba mpango wa harusi ndoa nini uahirishwe, yani usitishwe kidogo hivi kwa sababu kuna mambo hajakaa sawa. Hajakaa sawa. Unazungumza nini? Nimeshamwambia kila mtu. Nimealika kila mtu. Ah, jamaa anasemaje? Unajua nini? Samahani, naomba nikueleze. Mimi naelewa. Nimeshajua kwa sababu ya Ana, si ndio? Nimekuona mara nyingi ukiongea kwa kujificha ficha naye na nikitokea mimi unakatisha mazungumzo. Nimekuona wewe pamoja na Ana, najua kuna kitu kinaendelea. Unajua nini? Mimi naelewa. Kwa hiyo umeshampenda Ana, si ndio? Ah, yule ni nikwambie ni kwamba akaongea kwa kwamba ni mke wangu yule. Kwa ana ujauzito wangu hata hivyo. Yaani sio nikwambieje hapa. Kwa nini kuna yaani kwamba ana ujauzito wako ni mke wako kivipi? Baadaye jamaa naomba msamaha tu, nisamehe tafadhali. Lakini alikuwa ameshaambiwa kwamba afanyeje? Achape laba.
Aondoke hapa. Aliomba msamaha, nisamehe sana. Kiukweli licha ya hivyo, lakini mimi nakupenda. Ndio maana sikutaka hata ujue. Ila nitaka baadaye nije kuambia baada ya kuweza kufunga ndoa, kwa sababu nihisi nitakupoteza, ila kwa sababu umeshaamua kwamba niondoke hakuna shida. Ila tambua kwamba nahitaji msamaha wako, nisamehe sana. Najua nimekupotezea muda wako. Umefanya yani ulienda jambo kwa ukubwa sana, ila nisamehe. Tafadhali nisamehe. Jamaa ikabidi afanyeje? Achape laba. Ila amemwomba sana kwamba nisamehe, yani naomba unisamehe. Baada ya mwaka mmoja unaambiwa. Mwaka mmoja umepita. Jamaa anakuja kuleta mazaga hapa. Nimuone mtoto tafadhali. Umuone mtoto wapi? Mtoto wapi? Nenda huko. Ni muda mrefu jamaa amekuwa akija kuomba msamaha hapa, lakini anakataliwa. Nimtazame hata mtoto anakataliwa. Basi leo ampata nafasi hata kumchungulia. Da, anatazama jembe langu hilo. Ana mtoto wa kiume ni kwamba kwa anamtazama tu dirishani huku alishakutabasamu. Mungu amenipa litoto liensam. Akaacha mazaga pale kisha akaondoka. Siku iliyofuata Natalia amemuita. Natalia ni kwamba ametoka mjini amekuja huku wapi? Bushi. Kwa ajili ya nini? Kuja kumrudishia huyo mazaga yake ambayo aliyasahau. Natalia, unajua nini? Ah, nisio na maneno mengi. Shika hii hapa. Jamaa kuamini kabisa. Ni vyeti. Nashukuru kumbe ulikuwa umenitunzia. Ndio hivyo. Ni kwa sababu ya maisha yako ya kesho na mwanao pamoja na familia yako. Baba anataka afungue kampuni huku. Kwa ni kwamba Natalia anataka amsaidie. Maana jamaa aliondoka kule aliacha kazi kabisa. Mwanadada amefanya wema wake na kisha akaondoka pale. Kwa hiyo jamaa atapatiwa kazi. Yaani sio poa. Natalia ameonyesha moyo fulani hivi. Jamaa alikuwa anamtesa njaa tu. Na siku ya leo ni kwamba Ana anamsamehe. Alimwambiaje? "Oh, nimekusamehe baby, basi tuishi kama zamani." Kwa mwamba akaingia ndani akaanza kucheza na mwanaye hapa nini, maisha yatakuwa safi hapo mbele. Kwa kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni DJ Dragon the Voice of Fire.